Tufurahie Bwana kwa sababu ya bishop wetu. Amen, amen, amen.
Na nataka kushukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia this morning na kutupatia ibada hii asubuhi. Ijapokuwa tumewamiss sana, lakini tuko na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na jana na Friday tulikuwa na mgeni ama tuko na mgeni ambaye atakaye hudumu katika the other service, and so ungependa kusikiliza, ingekuwa ni mzuri sana if you are not very committed. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na furahia wokovu wa Bwana, na ningeomba tu tuweze kutiana moyo asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sunday ijayo I think ni tarehe 25, na nitawauliza kuna rafiki yetu, maybe you are not online, usichukue hii kwanza tafadhali. Go to the scriptures kidogo tu, na baada ya hapa tutajitolea ile sadaka tuliyoahidi tutatoa kwa sababu ya shamba ambalo tunanunua hapa nyuma, na mubarikiwe na Bwana. Acts chapter, acha nifungue na Acts chapter number, let me see where to begin. Acts chapter number 9. Acha tuanze na Acts chapter number 9, na ninataka ugundue kusudi la maisha yako. Ni vizuri kugundua kusudi la maisha. Maisha hii ambayo tuko nayo ni iko na expiry date. Kila mtu uko na stamp. Every one of you, japokuwa hauoni, uko na stamp, umeandikiwa siku zako za kuishi hapa duniani. Kila mtu ako nayo, lakini hatuoni, na Mungu ameweza kutengeneza hivyo na akaficha wanadamu. And so you must lazima ugundue the purpose of living.
Kama utaishi tu kwa mambo ambayo ni shallow, mambo ambayo ni ya kawaida, then hautakuwa na meaningful life. Na kazi moja ya kanisa ni kufundisha watu kuishi maisha iliyo na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Living a purposeful life. If you are going to enjoy life, lazima life yako iwe na purpose. Iwe na purpose. Uwe ujiulize, why am I here? Why am I alive today? Acts chapter 9 verse 15. Hii ni testimony ya huyu Saul ambaye alikuwa anaitwa Sauli na alibadilishwa jina akawa Paulo, akawa mtumishi mkubwa wa Mungu, apostle. Na let's look at verse, anza verse 13 please, ili tushike kile kinaendelea hapa. Bible inasema, then Ananias answered, Lord, I have heard from the many about this man. Ni wakati Anania aliambiwa Paulo ama Saul atakuja kwake na amuonyeshe njia ya Bwana. Akasema, nimesikia huyu mtu habari zake na jinsi how much harm he has done to your saints in Jerusalem. Kwa hivyo haikufichika maisha ya past ya mtu anaitwa Sauli. Ilijulikana alikuwa muuaji, alikuwa mtu anatesa kanisa. Testimony yake ya ubaya wake ilijulikana sana na ikaenea kwingi. So Anania anapotokewa na anaambiwa Saulo ama Paulo atakuja kwake, anasema mimi nimesikia habari vile mtu huyu amekuwa na madhara makubwa. Kila mtu mmoja wetu hapa, you can have a history ya maisha yako ya kule nyuma, miaka 10, miaka 20, maybe kabla haujamjua Yesu. And that history ni facts, ni kitu ya kweli. Bwana asifiwe. Ni vitu zilitokea kwenye maisha yako, lakini hauwezi kukaa hapo. Tunaona Anania in the verse 14, Bible inasema, and here he has authority, and here he has authority from the chief priest to bind all who call on your name. Yani alikuwa na uwezo, ndio Anania anasema hata wakushika watu na kuwafunga ambao wanaitia jina la Bwana. Na ukumbuke ni Mungu anaongea na Ananias kupitia malaika. Lakini ana doubt, maana anajua history ya mtu ambaye anaitwa Sauli. Inua mkono wako useme, my history is past. Sema tena ya kwamba history yangu hai make meaning. Yeah, it doesn't make many meaning. If ukianza kuhesabiwa na historia yako na ripoti za mambo ambayo ulifanya duniani, utakuta ya kwamba utakuwa kiwete, hautaweza kutembea. Na kwa hivyo wakati mwingine ni vizuri kujikumbusha ili purpose yako ifanye kazi na kusudio lako litimie kwenye maisha. Usiangalie jana. Bible inatukumbusha mahali kwingi sana ya kwamba ya jana yamekwisha. Amen. Past yako is irrelevant. Na kwa hivyo alikuwa anashika watu, anawafunga, anawaingiza jela. Lakini kuna hii testimony ambao Mungu alitoa, ndio ningetaka tuangalie. Verse 15. Hivi ndivyo Bible inavyosema. But the Lord said to him, Bwana akamzungumzia, go for his a chosen vessel of mine. Enenda sasa, kwa sababu hiyo history uko nayo ya huyu mtu ni sawa na ninajua ni ya kweli, lakini mimi nimemchagua awe chombo changu. Bwana Yesu atukuzwe. To bear my name before the Gentiles, kings and the children of Israel. Kitu cha kwanza tunaona pale, Mungu akazungumza. Purpose ya mtu na kusudio la mtu lazima itokane kwa Mungu. Haitatoka kwa historia, haitatoka kwa watu wenyu. Lazima Mungu azungumze, akuzungumzie ama azungumzie mtu mwingine na akuhakikishie ya kwamba kuna kazi ambayo inafanyika ndani ya maisha yako. Bible inasema Mungu akaongea akasema, this is a chosen vessel of mine. Ni vizuri kujua ukiokoka wewe ni chaguo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuokoa unakuwa his choice. Yesu akasema, I have chosen you. Ni mimi niliyowachagua, sio nyinyi mlionichagua. Na kwa hivyo Mungu anazungumza, anasema this is a vessel. Hii ni chombo. To the surprise ya mtu ambaye anaitwa Ananias, ambaye anaambiwa aende amwekelee mikono, amzungumzie, na alifanya hivyo baadaye.
Anashangaa mtu kama huyu, mtu amefanya mambo kama haya, muuaji, anawezaje kuwa ana jambo lolote nzuri? Mungu akamwambia, hichi ni chombo changu. Huyu ni mtu ambaye mimi nimechagua nikamtumie. Asifiwe Bwana Yesu. Lazima ugundue kusudi lako. Na tukiwa kanisani ni vizuri kujiuliza, ni nani ambaye ananitumia? Nani huwa ananitumia? Bwana Yesu atukuzwe. Because God desires, na Mungu anatamani atumie mwanadamu, amtumie afanye makusudio yake hapa duniani. Pamoja na Mungu kutubariki, pamoja na Mungu kutupatia chakula, pamoja na Mungu kutupatia careers, pamoja na Mungu kutupatia fedha, ni vizuri kugundua ya kwamba kuna kitu fulani ambao Mungu anataka utekeleze hapa duniani. So the angel of the Lord, ama Bwana akasema, this is a chosen vessel of mine. Nataka ujue asubuhi ya leo, you are God's choice. Amen. Na Mungu akikuchagua kwa kusudio fulani, lazima litatimia. Hii dunia lazima tuamini the author and the finisher, mwanzilishi na atakayemalizia mambo ni Mungu. Lazima tuamini hivyo. Huwezi kuamini fate, huwezi kuamini ati it is what it is, ati vile mambo iko ndivyo iko. Lazima tuwe na kuamini kuzuri. We must have the right belief ya kwamba maisha yetu inakuwa controlled by God. Mungu, nasikia Wakikuyu wakisema ati graph ni njore. Sio sisi tunachora graph yetu vile itaenda, ni Mungu. Ikiwa ni kupanda utapanda, Mungu anahusika. Ikiwa ni kushuka unashuka, Mungu anahusika. Ikiwa uko katika nchi tabarare, Mungu anahusika. Every part of your life, kila barabara ya maisha yako, Mungu anahusika. Haleluya. Sasa Mungu akaongea, enda, he is a chosen vessel of mine. Na akasema ile kazi amemuitia, akasema mambo mawili: nimemchagua aende akashuhudie mataifa, Gentiles, si Wayahudi. Huyu ni mtu ambaye aliitwa akahudumia watu wa mataifa, watu ambao hawakusikia habari ya Yesu, hawakusikia kuzaliwa kwake, hawakuelewa anything, wanaitwa Gentiles. Hata sisi tuko katika hiyo group. Sisi si Wayahudi, sisi ni Gentiles, sisi ni watu wa mataifa. Wayahudi ni Wayahudi na watu wa mataifa ni watu wa mataifa. Na kwa hivyo Paulo alichaguliwa na Mungu, akajua wale wengine wote watatumwa kwa area yao, lakini huyu mzee ama huyu mtumishi nitamtuma kwa mataifa. Na ukumbuke na sitaenda kwa hiyo direction sana. Paulo alitaka sana kuhubiria watu wake. Ukisoma kama Warumi mlango wa 10, anasema niko na moyo wa kufikia Wayahudi. Na hata anaomba, anasema naombea watu wa nyumba yangu kama wanaweza kuokoka na wakutane na Mungu. Lakini anytime alipokuwa anaelekea pande hiyo, alikuwa anapata shida nyingi sana, kwa sababu Mungu hakumuitia Wayahudi, alimuitia watu wa mataifa. It has to be specific. Kama utagundua kusudi la maisha yako, hiyo kusudi lazima itokane na Mungu, lazima Mungu azungumze, lazima Mungu akuonyeshe the pattern of your life. Naomba hivi tuishi maisha iliyo na kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa ni jambo moja tu ndio Mungu amesema utatekeleza, moja tu kwenye maisha haya, lakini hiyo ndio inahesabika. Inaweza kuwa si 10, si 20, si mambo mengi. Inaweza kuwa labda mimi nimeitiwa jambo moja tu in life, but it is good to be faithful na kuuliza Mungu ni nini hiyo. Alafu akasema kwa wafalme, kwa wafalme, and baadaye to the children of Israel. Pale baadaye akasema na kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo mwito wake ukaanza kwa kwenda kwa mataifa, na hivyo ndiyo kazi yake. Every time Paulo alikuwa anaenda kwa watu wa mataifa, alikuwa anapata breakthrough. Wakati anajaribu kwenda kwa wana wa Israeli, maana hiyo ndiyo call yake ya mwisho. Kwa wafalme alikuwa anafaulu. Akienda kwa wana wa Israeli mara nyingi anapata shida, but it was part of his calling. Nataka uinue mkono wako useme I am God's choice. Na kwa hiyo lazima ujiulize ni kitu gani Mungu ameniitia kufanya. Ananiambia nifanye nini? Nijenge nini hapa duniani? Maana tumesema kila mtu hapa ako na stamp. Uko na stamp ya expiry date. Kila mtu tunapotembea hapa duniani, we have it. Lakini kabla ya kuexpire na kabla ya kuondoka, we must do that purpose. Amen. I want you to note something. Mungu anachagua watu wazuri na wakati mwingine anachagua watu wabaya.
It is not your choice. Sio wewe utakayeamua kile utafanya, ni Mungu. Anaweza kuchagua mtu mbaya ambadilishe awe mtu mzuri. Can you note that in your notebook? He can make a very bad person, mtu mbaya sana, afanyike chombo chake. Haleluya. Na tumeona ikifanyika hivyo, watu wabaya, watu ambao wako na historia, watu ambao wako na Paul akiwa example, wabaya kabisa, anawabadilisha. Amen. Anabadilisha historia yao, anawafanya wawe his vessels. May you become a vessel of God for use in Jesus' name. And then Biblia inasema mstari wa 16, for I will show him how many things he must suffer for my name's sake. Mstari wa 16. So he will carry my name, atabeba jina. Verse 15, as Biblia inasema atabeba jina langu. Atalibeba hilo jina langu, atakuwa anabeba hiyo. Mstari wa 15. He will carry my name, he will bear my name. Hebu weka NIV or any other version. Atakuwa anabeba hilo jina, nimempatia hilo jina alibebe. Lakini pia nitamuonyesha. These are too small so you can. But the Lord said to Ananias, go, this man is chosen instrument to carry my name. And I video inasema hivyo, to carry my name. Atakuwa anabeba jina langu. Mahali popote na mtuma atabeba. Lakini sio hivyo peke yake. Mstari wa 16. Things, and then I'll show him things he must suffer for my name's sake. Hallelujah. So katika purpose ya mtu na ile Mungu amekuitia ufanye, Mungu anaahidi pia pamoja na hiyo, especially Paulo alisema pia nitamuonesha mambo atakayopitia, mateso. Wapendwa, hatuchaguagi mateso. Nani anaweza kuchagua mateso hapa? Hakuna mtu anachagua mateso, lakini ikija in the line of your purpose, wewe ambia Mungu niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu huwa anafanya kazi kwa njia zote zote. I know mara nyingi tunachaguaga mazuri, hakuna mtu anachaguaga mabaya. Every one of us, if you are told to choose, utachagua good, better na best. Nobody atachagua mabaya. Hakuna mtu hapa atachagua kupigana vita vya kiroho kila wakati. Niambie kama utachagua hiyo. At every time you are in a spiritual warfare. Uko kwa hii vita, ukitoka kwa hii unaingia hii, unaingia hii, unatoka hii, unaingia, mpaka unakuta ya kwamba maisha yako hakuna furaha. Hakuna mtu anachaguaga hiyo. Lakini Mungu anajua akileta jambo lolote katika maisha yako atakupatia pia uwezo wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. He will give you the power to be able to overcome. Sidhani kama kuna mtu anachagua kilio baada ya kilio. Unatoka kwa hii shida unaingia kwa hii, unatoka kwa hii machozi unaingia kwa hii, unatoka kwa hii kuumia unaingia kwa hii. Hakuna. Lakini Biblia inasema I will show him how much he must suffer for my name. Ni vizuri tuweze kuangalia ya kwamba tunapoteseka, hivyo ndivyo Peter amesema, tunapoteseka in First Peter, tunapoteseka tusiteseke kwa sababu ya dhambi zetu, tusiteseke kwa sababu ya makosa tuliyofanya, lakini tuteseke kwa sababu ya kuwa wenye haki. Haleluya. Kuna sufferings aina mbili, zile ambazo wewe mwenyewe umejiletea, unajitafutia, unaumia, na kuna sufferings zile ambazo they are caused by God kwa sababu ya jina lake. Anafanya tu upitie, na akifanya upitie, unashinda na hautashindwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. He will carry my name and now I must show him the things he must suffer. Mambo ambayo atakayoumia kwayo kwa ajili ya kugundua kusudio lake. In the purpose, let me tell you, ni vile tunafikiria kuokoka, watu wanaona ndio the hardest thing. But think about it. How many of you suffer in your business? Mna suffer? Yeah. How many suffer in their work? Mahali pa kazi, anateseka sana. Wengine wanalipa gharama kubwa, maana kusudio lao la maisha. Nilikuwa nasikiza mhubiri jana. If you want to become a doctor, hiyo ndio statement ile alitumia, lazima usome miaka 7.
Si ni kweli? Is that sweet? Hiyo ni tamu? Si tamu, it is suffering. Ni kitu utapitia. Lakini kile huyo mtu anatafuta ni purpose yake. Amen. Anatafuta hiyo. Ukitaka kufanya biashara ifaulu, na hata uwe na wafanyikazi wengi sana walio chini yako umeajiri, it is not sweet. It's not walking the path. Ati unatembea tu. Kuna vitu zinakukuta as you pursue your purpose. Na hivyo ndivyo Mungu anaambia Paulo, kuna vitu utapitia ili kusudio lako liweze kufikia. Haleluya. Mawakili wa Kenya wanafanya maybe 6 years to become a lawyer or 7. Na si kutembea tu. Ni study za siku nyingi ili kule mwisho, kwa sababu anaona kule mwisho maono ile anaona ni ya miaka nyingi. Anapitia hayo mateso yote bila kunungunika. Naomba pia muembrace sufferings. Sema amina. Kuembrace ni kusema ukiona kitu inakuja kwa sababu ya makusudio ya maisha yako, unasema I will not run away. Nitavumilia, nitasimama. Na mkumbuke hakuna mtu anachagua kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama dhoruba katika maisha. Hakuna mtu anachagua. They just come. Huwa zinakuja tu. Naomba tuwe vyombo ambavyo Mungu atatumia. Na ninaomba ya kwamba tugundue makusudio ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Now, in the plan of God, Genesis chapter 1 verse 28. Kuna mambo manne imeandikwa pale, na hii yote ni ya kwa sababu ya kusudi la maisha. Genesis 1 verse 28. Kusudi la maisha Mungu anatupangia, kwa sababu Mungu anatubariki ijapokuwa ndani yake kuna sufferings. Bible inasema God blessed them, that is Adam and Eve, and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over it, the fish of the sea and the birds of the air, and over every living creature that moves on the ground. Four things. As you pursue your purpose, ni vizuri kujua mstari huo wa 28, ni vizuri kujua ya kwamba Mungu anataka uwe fruitful. Nataka ku encourage ya kwamba unapofuata makusudio ya maisha yako, Mungu anasema nimekubariki. Amen. Nimekubariki uende uzalishe. Kwa hivyo Mungu hatutafutii makosa, ama niseme hatafuti tuwe failures. From the onset alipoumba mwanadamu alikuwa na mawazo ya kwamba mwanadamu huyu atakuwa fruitful. Kwa hivyo even in your purpose, the purpose of your life, utafaulu katika jina la Yesu. Na hakuna mtu atabaki nyuma. Haijalishi, unajua tukiongea habari ya kubaki nyuma ama kuwa fruitful, kila mtu ana eneo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana eneo lake. Kila mtu ana, unajua hatuwezi kutoshana, hatuwezi kuwa the same, hatuwezi kuwa similar, hatuwezi fanana. Kila mtu ako na eneo lake. Na katika eneo la maisha yako ni vizuri kutafuta kuwa fruitful, kuzaa mazao. Yesu akasema nimewachagua mkazae nini? Mazao. Mahali popote utaona katika Biblia kuzaa mazao, unajua ni makusudio ya Mungu. Amen. In your purposes of life na kutafuta kusudi lako, Mungu akasema enda sasa uzae mazao. Jambo lingine akasema hapo, and increase in number. Hiyo ni kusema na kuongezeka. Rudishie hiyo New King James Version. Go and increase, inasema, rudishie tu the main, yeah. Be fruitful and multiply. That is the word I'm looking for. Multiply ni kuongezeka. So unazaa, na mtu hawezi kuzalisha kitu bila kupanda mbegu. Amen. Na wakati mwingine tunapopanda vitu katika maisha yetu tunatafuta vile zitazaa. Kwa hivyo there must be some hard work. Useme kuna kazi fulani nitafanya kwenye maisha ili nione mazao, na hiyo mazao tena ifanye nini? Iongezeke. So number one, be fruitful. Number two, multiply.
Hivyo ndivyo Mungu anasema kwa kusudio la kila mmoja wetu. Lazima lizae mazao na ni lazima uongezeke. Baada ya kuongezeka, Biblia inasema subdue it and fill the earth and subdue it. Hiyo ni kusema lazima ushinde mambo fulani, kuzalisha na kutake charge. You must take charge. Bwana Yesu atukuzwe. And then have dominion over the fish, na uwe na utawala. Taking charge na kutawala ina maana, ni karibu iko na maana moja, kwa sababu usikubali hali zikutawale. Wewe ndiye Mungu amepatia, hata kama ni pesa utapewa, hata kama ni nini, hakuna kitu kinastahili kitawale mwanadamu. Wewe ndiye unastahili utawale, ujipange na kila kitu ambacho Mungu atapeana kwenye maisha yako. Asifiwe Bwana Yesu. So unaenda unazalisha, unaongezeka, alafu Biblia inasema ya kwamba una shida hizo vitu, you conquer. Usitawaliwe na mambo. Wewe unakuwa ni wewe unatawala. Kusudio la Mungu likiwa katika maisha yako, Mungu anakupatia the power to subdue, to conquer situations. Praise God. Na hakuna kitu kinastahili kitawale maisha yako. Wewe unastahili utawale mambo yote katika maisha yako, iwe chini ya miguu yako. Amen. Kuna watu ambao they give their lives to everything ambayo inakuja. Anything inakuja na maisha yake ameipeana hapo. Unastahili uwe in charge. Amen. Kama Mungu amekupatia control, you must be in charge. Take charge of your life. Take control. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa in charge ya kwamba hakuna jambo. Unajua you can be given ama unaweza pata unasonga katika laini fulani, lakini hiyo laini ni kama imekulewesha, hujielewi tena. I've seen people with, especially when people start increasing and becoming fruitful in money and things, wanawachilia hiyo mambo ina take charge. Lazima tupursue maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile purpose tunakusudia kufanya ni ya Mungu. Makusudio ya Mungu usiache. Kile Mungu amesema ufanye katika maisha ushikilie na ushinde. Don't lose it. Katika Ufunuo Bible inasema kile umepewa na Mungu ushikilie, usiachilie. Mungu akikupatia jambo fulani unalishika, usiachilie. Maana kuna mambo mengi katika dunia. That's why that one is written there. Imeandikwa pale, subdue, take charge, have authority, kuwa na mamlaka juu ya hali katika maisha. Hallelujah. Are you with me this morning? Yeah, maana kuna watu when they start increasing and multiplying, sasa dunia ina take over, wilderness. Mambo inakuwa sasa ni mengine. Purpose ya Mungu lazima uifanye na uifuatilie. Mungu anatutakia mema, anataka baraka ziwe juu yetu, anataka tuongezeke, and also he wants us to take charge. Amen. For example, if God gives you money, si ni vizuri kuwa good steward? Ni vizuri kuwa mtu ambaye unajua kuzipanga. Kuzipanga, si zikupange. Mungu akikupatia kazi, sio kazi inakupanga, ni wewe unaipanga. Mungu akikupatia biashara, si biashara inakupanga, ni wewe unaipanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi wanapangwa na mambo, anasahau Mungu. Mungu anakuwa number 3, number 4. In this life lazima tuweke Mungu akiwa wa kwanza. Sasa Bible inasema you are chosen vessel. Na Mungu anasema kuna kazi fulani nataka ufanye and you must take charge. As he says, go, I have blessed you. Amen. Nimekubariki, be fruitful. Go and multiply. Hata haongei habari ya addition, ni kujumulisha. Anataka tuongezeke kila mmoja wetu. Mpango wa Mungu ni kila mmoja aongezeke. Kila mmoja aweze kusonga mbele. Kila mmoja awe na mambo ambayo anaweza kusema najivunia hii maana niko na Mungu. Lakini eventually you are in charge. Semeni amina. Not the situations, not anything else. So mkumbuke asubuhi ya leo Bwana Anataka tugundue makusudio ya maisha yetu. Lakini hata baada ya kugundua makusudio ya maisha yetu, anataka tuwe in charge. Bwana Yesu asifiwe. Na usibadilishe wokovu wako na jambo lolote. Na nimesema purpose si lazima iwe mahubiri, si lazima iwe ministry. Purpose ya mtu inaweza kuwa biashara kubwa, inaweza kuwa education, inaweza kuwa anything. Lakini mambo yote lazima tufanye. Biblia inasema for his name's sake, kwa ajili ya jina la Bwana. Finally unakumbuka in our small heads, in our small brains, tuwe tunakumbuka ya kwamba God is in charge of our lives. Praise God. Now, sitaki kuendelea sana, lakini in John 15, John 15, John chapter number 15, John 15, John chapter number 15. So let's begin from verse 1. Maneno Yesu alisema mwenyewe akasema, I am the true vine and my Father is the vine dresser. Kwa hivyo yeye ni mzabibu na Baba ndiye mkulima. Kwa hivyo ni vizuri kushika hizi ni figures of speech. Verse 2 inasema, every branch in me, every branch in me that does not bear fruit, he takes away. Kumbuke tunaongea habari ya makusudio ya Mungu. Na ni Mungu ametupanda. Na ni Mungu ametuita. Ni Mungu ametuokoa. Nasema sisi ni matawi ndani ya mzabibu. Tumeshikanishwa na mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi anasema kila tawi ambalo halizai linafanya nini? Linaondolewa. And every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit. Na kila tawi ambalo linazaa analitengeneza. Kuprune ni kupalilia, ni kulitengeneza vizuri. Anaondoa kile ambacho hakifai ili hii tawi liendelee kuzaa. Kumbukeni mpango wa Mungu ni kila mmoja wetu azalishe akiwa ndani yake. Lakini ile mazao tunazaa eventually lazima iletee Bwana utukufu. Kama sio hivyo tutakatwa. Wale walioanza injili miaka nyingi iliyopita na wakaleta hata missionaries, walipokataa kuzaa wakafanya nini? Wakakatwa. Wanakatwa tu. Vitu zinatendeka duniani ambazo if you witness utashangaa. Utashangaa sana. Kila tawi ambalo halizai linafanya nini? Linakatwa. Kwa hivyo kuzaa ni kitu consistent, ni kitu kinaendelea. Na Mungu anataka uzalishe. Anataka uongezeke. Na finally ujue ni makusudio ya Mungu itakayosimama. Verse 3, you are already clean because of the word which I have spoken to you. Sasa hii ni direct kwa wanafunzi wake. Anaambia nyinyi ni wasafi kwa sababu ya lile neno ambalo nimezungumza kwenyu. What happens is that neno la Bwana likizungumzwa kwetu ndio linaleta usafi, linaleta mwangaza, linaleta nuru katika macho yetu. Tunaendelea kufanya makusudio ya Mungu. Anasema nyinyi ni wasafi kwa sababu ya lile neno ambalo niliwazungumzia. Wapendwa, ni vizuri tujue hatutaishi kwa mkate peke yake. Hatutaishi tu kwa maneno, tutaishi kwa neno la Mungu. Na ni lazima tuweke neno la Bwana mbele. Amen. Neno la Mungu tuliweke mbele. Ndio litatusaidia kuwa wasafi, kuona mbele, kusaidika kwenye maisha. If you are a believer in Christ, hauna alternatives nyingi. Hallelujah. Hauna choices nyingi. It's either you choose God or God. Hakuna ingine. Asifiwe Bwana Yesu. Ni Mungu ama Mungu, hauna another alternative. Ndiposa anawaambia neno langu limewafanya muwe wasafi. Nawashukuru kwa sababu ya kila Sunday kuketi hapo kusikiliza neno la Bwana. Kile neno la Mungu linafanya, linatuosha, linatutakasa, linatupatia uwezo wa kuona hata zaidi makusudio ya Mungu katika maisha yetu. Mstari wa 4 Biblia inasema mkae ndani yangu nami nitakaa ndani yenu.
Abide in me and I in you. Hakuna kutoka, ni kukaa. Tunakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yetu. Yeye ametujaa na sisi tumemjaa. Asifiwe Bwana Yesu. Kwa sababu hakuna tawi linaweza kuzaa ikiwa liko peke yake. And the branch cannot bear fruit of itself. Kwa hivyo hakuna kitu wewe utafanya bila Mungu kukusaidia. Makusudio yetu lazima itokane kwa Mungu. Purpose yako you cannot. Na hiyo lazima iwe ni imani yetu ya kwamba hatutatumia nguvu zetu, hatutatumia akili zetu, hatutatumia ujanja wetu, hatutatumia vile watu wanasema, tutatumia kile Mungu anasema. Maana bila yeye hatuwezi kuzaa jambo lolote. Unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Na Yesu anaongea emphatically. Anaongea ni kama kupiga stamp. Anasema that's the way. Hauwezi zaa bila mimi. Amen. Hauwezi fanikiwa bila Mungu. Hauwezi kuona mambo mazuri duniani without Christ. Anasema bila mimi hamwezi, na hakuna tawi linaweza kuzaa bila kuwa ndani ya mzabibu. Then mstari ambao unafuata nataka kumalizia verse 6, inasema I am the vine and you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. Nataka uunderline hiyo, for without me you can do nothing. Inua mkono useme without Christ I can do nothing. Do you believe it? Angesema without money, without this and this. Without Christ you can do. Bila yeye. Hatuhitaji mambo mengi, tunahitaji Christ in us. Anaitwa the hope of glory, tumaini la utukufu. Kwa hivyo kila moja anayekaa ndani ya Kristo atazaa. Hakuna utasa ndani ya Kristo. Huwezi kuendelea kunywa kwa kisima ya Kristo ukose kugundua makusudio yako. You must find a purpose in God. Unless hauko ndani. Kama uko ndani, lazima ugundue kusudi lako. Amen. Na akasema bila mimi hakuna kitu tunaweza fanya. Mimi nataka kutegemea Mungu hivyo. Asifiwe Bwana. Kuna watu wengine wakisikia statement kama hiyo wanasema hiyo ni offensive, especially watu ambao wako na intellect na science nyingi. Anasema we can do many things without him. Lakini hiyo ni kutoelewa kwa mwanadamu. Without Christ we can do nothing. Yeye ndiye the source of our life. Paul akaandika in Acts, in him we live, in him we live, and in him we have our being. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwake na kwake ndiye anafanya tuishi, na hapo ndio tunatoa chanzo cha uhai wetu. Our source is God. Bwana Yesu asifiwe. Without me you can do nothing. Hiyo nataka tutegemee Mungu kwa kila kitu ambacho tunafanya kwenye maisha. Chochote unafanya utegemee Bwana. Mstari wa 6 as I close inasema if anyone does not abide in me. So anaweka upande huu wa positive na upande huu mwingine wa negative. Anasema ukiwa ndani ya Kristo utazaa mazao mengi. Utazaa mazao mengi. Maana ukikaa hapo atakusaidia, atakushikilia na utaongezeka. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire and they are burnt. Nikusema hakuna kitu kizuri unaweza pata kwa kukaa ndani ya Kristo, nje ya Kristo. Kama hauko ndani ya Kristo, wewe ni kama tawi lililokatwa na ni kukauka, utakauka, alafu baadaye utachomwa. Na hiyo kuchomwa inamaanisha even going to hell. It's not only kuto succeed katika maisha. Ukijitoa kwa Kristo hatuna tumaini lingine. Mtu yoyote ambaye hako ndani ya Kristo hana any other hope. Ningependa tuseme hivyo katika jina la Yesu, na tuamini ya kwamba hakuna wokovu, hakuna msaada mahali pengine, ni ndani ya Kristo peke yake, na hakuna apologies ya kusema hivyo. Kwa hivyo kama hauko ndani ya Kristo hautazaa, hautaongezeka, na tena utakatwa, na finally utakuwa kuni ya kuchomwa.
Si afadhali kukaa ndani ya Kristo? May you find your purpose in Christ. Na uanze kuuliza Mungu ni nini hiyo ilifanya uniokoe. Na ufurahie tu. Hata kama ni kuokoka tu ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umwambie Bwana ni asanti, maana you are in Christ. Na upigane sana ukae ndani ya Kristo. Upigane sana finally usije ukashindwa ku take charge ama kudominate ama kusubdue kile Mungu amekuaminia katika maisha. Lazima tushinde mambo yote hapa duniani. We must take charge na tuhakikishe ya kwamba kila wakati we are coming back to him. Tunarudi kwake. Hata ukisikia ni kama unataka kuondoka kidogo, unajikumbusha, unarudi. Sema amen. Hata ukisikia ni kama unaweva kidogo, unarudi, because you know without him you can do nothing. Hata ukiona ni kama unatoroka kidogo, unajua kuna watu wanatokosaga balance. Uterezi ikija kwenye maisha anakosa balance. Tereza kama gari kwa matope, unarudi haraka kwa barabara. Inaitwa Kristo. Semeni amina. Because without him you can do nothing. Na hatuna tumaini mahali pengine, wapendwa. Dunia mzima haina tumaini mahali pengine. Hallelujah. It's either you live for Christ or you live for other things. Lakini mimi naamini mimi na wewe tutaishi kwa sababu ya Bwana. Amen. Mungu awabariki asubuhi ya leo. Utafute kusudio lako na ufurahie ndani ya Kristo. Hatuko tu hapa kuvumilia, tunavumilia tu. Hapana, tunafurahia hata wakati wa mateso, hata wakati mambo ni magumu, tunafurahia kujua ya kwamba tuna moja ambaye anayetujali. Inamisha uso wako tuweze kuomba tunapomalizia katika jina la Yesu. Ongea na Mungu dakika moja, mwambie Bwana nibariki, Bwana nisaidie. Ningependa asubuhi ya leo niweze kugundua makusudio yangu ya maisha haya in the name of Jesus. Ongea tu na Mungu, mwambie Ngai nĩngwenda ũndeithie. Nataka unisaidie. Nataka unisaidie maisha yangu. Sitaki kuishi maisha ambayo ni bure, ningependa kuishi maisha ambayo iko na makusudio. I want to live a life of purpose and it shall be well with us in the name of Jesus. Si ujiombee, tunajua ulikuwa umejiombea, lakini pray for your heart. Ni wakati wa kujiombea na wewe mwenyewe kuweka commitment ya kwamba Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Nisaidie that I will stand. I will stand in the name of Jesus. I will stand. Mimi nitasimama. Nitaona rehema za Bwana. Nitaishi kwa makusudio ya Mungu katika jina la Yesu. Raka santa rabo sekaraba. Zekarabo senda raba bozeka raba boshenda. Nekeseta boseta raba bozeria. Bwana, ninaomba maisha yangu iwe na makusudio kwa ajili yako. In the name of Jesus Christ. Nisaidie maana wewe ni mwaminifu. Maisha yangu Bwana napeana kwako tena, na maisha ya kila mmoja wetu hapa tuishi maisha iliyo na makusudio in the name of Jesus Christ. Hata mambo yale tunayopitia, tunaweza kupitia mambo magumu, mambo ambayo wakati mwingine inatuchanganya na wakati mwingine tunavunjika moyo, but you are still alive. Wewe Ngai, wewe ni Mungu ambaye ungependa tuongezeke katika maarifa, tuongezeke katika neema. Naomba maisha yangu, I will take charge. I will come. I will come back. Nitarudi tena, nitarudi kwako uliye na uwezo. Mwaka huu unaposema unafungulia watu milango, ni mwaka wangu wa kukutafuta, kujua kusudi langu Bwana katika maisha, na nitaendelea in the name of Jesus, jinsi kujifunua tena na tena kwa utukufu wa jina lako. Thank you Lord. We worship you and we give you praise. Asante kwa sababu ya kutupatia ibada asubuhi ya leo na kuongea nasi. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Asante Bwana kwa sababu ya mtu yeyote ambaye anaweza kuwa ametutazama kupitia The Gospel Voice TV this morning. Nanyosha mkono wangu wa baraka juu ya kila mmoja walio hapa kanisani na walio nje kwa mitandao katika jina la Yesu, ya kwamba mkono wako utabeba mtu asubuhi ya leo, na tutajua ni kwa nini umetuweka hai siku ya leo. Umetuweka hai tufurahie, umetuweka hai tukutumikie, umetuweka hai tufanye makusudio yako in the name of Jesus. Na wachilia baraka juu ya kila mmoja, maana wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Watu walio katika TV yetu mubarikiwe sana kwa sababu ya kutufuata asubuhi ya leo. Gospel Voice TV tunaipeperusha hapa Murang'a, maeneo haya kabla tufike mahali kwingine, na ni wakati wetu sasa wa kujitolea sadaka. Tulio hapa na walio katika TV, unaweza kusupport mkutano, unaweza kusupport kanisa letu, unaweza kusupport hata project ambazo tuko nazo, na Mungu atakubariki. Kujitolea sadaka ni kwa hiari, na usije ukadharau sadaka yako, ikiwa kubwa ama ikiwa dogo, itajenga ufalme wa Mungu na wewe utabarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba tulio hapa ndani nitaombea mahitaji baadaye, lakini kwa wakati huu ni wakati wa kutoa sadaka zetu na Bwana atatubariki.